Tuko siku ya 38 na vile Bwana ameendelea kutupa furaha ya maombi, na mnakumbuka vizuri nimewaeleza tuendelee kukataa counter attacks. Sasa Bwana anaturithisha na tutasoma maandiko ya kurithishwa, vile Bwana ataturithisha urithi. Taomba urithi wa kiroho, hata urithi wa asili. Bwana ataachilia huo urithi. Siku yetu ni ya 38. Tuko na kuendelea kumwambia Mungu atuhurumie. Tukisoma Isaia 59, na tunajua vile jana tulikuwa tunajifundisha juu ya counter attacks za mwisho wa maombi. Ni kwamba wakati tunaendelea kushukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa kutuondolea kila aina ya uovu, tukatae kila counter attacks spiritually na physically, na uzitambue na uelewe ya kwamba counter attack inaweza kuja mapema ama ije mwisho. Yaani adui hapendi kitu inaitwa maombi. Sasa changamka kabisa kabisa, ujitie nguvu ikiwa ni siku ya 38. Na jina la Bwana litukuzwe. Tusome Isaia 59 mstari wa 12, imeandikwa hivi: maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zake, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Unaona? Sasa kwa hivyo yale mambo unayajua uhakikishe umeyakataa, na tena uingie kwa kumshukuru Mungu, maanake hivyo imebakia tu siku ya kesho na siku ya kesho kutwa ya kwamba kazi itakuwa inakamilika. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea tukikushukuru vile ambavyo umeendelea kuingia kwa mioyo yetu, ukifagia, ukiondoa uchafu wote. Na tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Tunakataa kila counter-attack ya maombi. Adui, huna uwezo juu ya maombi haya. Huna uwezo, huna uwezo wa kuzuia, huna uwezo wa kutupinga, huna uwezo wa kutangaza ya kwamba Yesu Kristo alikufa na siku ya tatu akafufuka, na sasa ako mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na hivyo kwa ajili yake tumepokea kufunguliwa, tumepokea uhuru wetu. Ni kweli makosa tuliyofanya ni mengi, lakini Bwana umetuhurumia na umetushika mkono. Ni kwa jina la Baba na la Mwana tusifu na tukushukuru.